Naam, waligani mdau wetu wa Fety Media, ni kushukuru sana kwa ambaye umekuwa na sisi Fety Media bila kutuchoka, licha ya kwamba tumekuwa tukipitia au tukifanya mambo ambayo sometimes yanakuwa ya kufurahisha, lakini umekuwa pamoja na sisi mpaka sasa hivi, ni jambo la kushukuru sana. Lakini kuendelea kukuomba uachie comment kuhusiana na vitu mbalimbali vinavyokusogezea kupitia kwa ipenda kabisa ya Fety Media. Yako mengi ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo, cha msingi tu ni wewe kuendelea kuwa sambamba na sisi. Kama huja subscribe, kusubscribe na kutani on notification, lakini vile vile sishie kwako tu hii, hakikisha basi na wawili watatu wenzio ambao umewa connect na sisi Fety Media ili tuendelee kuwa sambamba pamoja kwa ajili ya kuendelea kuhabarishana habari hizo moto moto. As I told you, yako mengi ambayo tumekuandalia kwa siku ya leo. Tuna full package hiyo, mdao wa michezo, burudani, mikasa pamoja na masuala fulani fulani ya siasa. As you know, katika mwaka au katika ule msimu wa masuala ya uchaguzi mkuu, so hatuwezi tukaachana nayo mambo kwa kweli, tutaendelea kuyachukua kukuletea wewe mdau wa masuala, pia utapata kuenjoy huko na sisi Fety Media. Bana, huko mjini bwana kunazidi kuwa kwa moto baada ya collabo ya Breakdown, naizungumzia collabo ya bwana Alikiba au naweza kusema Darassa featuring Alikiba, kwa sababu ndugu yetu Darassa alikuwa amedrop his album kama wiki moja au kama siku nne ngapi hivi alikuwa ameachia album yake hapo, lakini ngoma ambazo zinaendelea kufanya vizuri katika albamu hiyo ni ngoma ambayo amemshirikisha ndugu yetu Alikiba ikiwa on trending, namba 2 on trending, lakini vile vile juu ikiwa ni ngoma ya Nitafanyaje Diamond Platnumz. Watu wengi wamekuwa wakioji ngoma ya Diamond Platnumz ni 10 days ago wamepost, lakini ina viewers milioni 2.6. Lakini kwa upande wa ndugu zetu hawa ngoma lina siku 5 na viewers ni 288,000. Kiufupi ni kwamba mtaani goma hili limezidi kuwa la moto mno mno, lakini kwenye upande fulani wa numbers huko kidogo watu washangaa. Why numbers ziko chini sana ukilinganisha na goma la hapo juu Nitafanyaje lenye viewers milioni 2.6 ya Diamond Platnumz. So watu wakaanza kuimagine pengine kuna jambo ambalo limefanyika humo, Diamond kuboost ngoma au kwenye hivi na vile, lakini yote yote ni kuhusiana na goma hili Alikiba au Darassa featuring Alikiba. Kwanza kabisa unazungumziaje hii combination ya bwana Darassa pamoja na Alikiba? Sababu tumeona pia wawili hawa wakiwa wanafanya ngoma, basi ngoma zao zinakuwa very hot, watu wanazipokea kwa mikono yote kabisa.
Ni jambo zuri kwa sababu ukizungumzia Darassa katika mziki wa hip hop anafanya vizuri na Alikiba katika mziki wa R&B anafanya vizuri. Kwa hiyo wakikutana wakichanganya material, wanachanganya na mashabiki hapo, kitu ambacho kinapatikana ni kitu kikubwa. Umeona hata ile ngoma ya kwanza ilikuwa poa, hii ya pili ipo good zaidi. Mimi naona waendelee kutoa magoma kwa sababu mashabiki wamewakubali.
Wanakuambia miongoni mwa kitu ambacho kimejaribu kuiboost au kumejaribu kuifanya hiyo ngoma iende juu zaidi ni kutokana na the way Alikiba alivyopita, ameswitch. Sio Alikiba yule ambaye tulikuwa tumemzoea, kuna mistari fulani, kuna the way ameimba kidogo watu wamewasurprise, hawakutegemea kama anaweza kapita kama hivyo. Unadhani hiyo ndio kweli inaweza ikawa reason au pengine ni swala tu la muziki wenyewe unajieleza?
Muziki wenyewe kwanza unajieleza, afu ukizungumzia Alikiba katika masuala ya kukaa trending ni jambo la kawaida. Kwa hiyo ni msanii mkubwa. Kwa hiyo amekutana pia na msanii mkubwa wa upande wa hip hop. Kwa hiyo ni jambo kubwa ambalo lazima liende likatokee. Ni lazima wakae katika trending juu kwa sababu ni combination mbili zimekutana tofauti, ushaona. Kwa hiyo mimi naona ni jambo la kawaida sana kukaa pale juu, na naona wakitoa video itakaa mpaka juu namba 1 zaidi. Yeah.
Sawa sawa. Kwenye upande wa albamu ya Alikiba nadhani ni ngoma gani nje ya hii ya Breakdown inazungumzia ya bwana Ali Alikiba pamoja na Darassa inazidi kuchanja moto?
Kwa upande wangu mimi naona hii kwa sababu nyimbo zingine sijabahatika kuzifuatilia, ila hii ngoma nimefuatilia kwa sababu ni ngoma kali yenyewe, yani yenyewe, yani licha ya kuifuatilia inakufuatilia, yani ushaona. Hizo zingine sijabahatika kusikiza, labda nikipata nikisikiliza nitajua kama ngoma ipi kali.
Ukizungumza na kufuatilia unamaanisha nini? Mtaa au pengine inakujia akilini?
Yaani sijazisikiliza kabisa, ila hii hapa imenijia tu, yani automatic tu. Yaani kuna nyimbo nyingine hata unaona hivi mbona kama Alikiba, mbona kama huyu Darassa, kumbe ametoa ngoma, unajua zile.
Ina maana kimtaa mtaa.
Kimtamtaa, yani inakujia ni moja kwa moja, ni tofauti na nyingine mpaka uende ukaitafute. Nasikia Darassa ametoa ngoma labda na nani, labda na Mario, ngoja nikaitafute niisikilize. Ndio tofauti wa hiyo yani. Hii hapa imenijia moja kwa moja, yani automatic yenyewe ngoma imekuja yani. Yeah.
Lakini wewe unamzungumzia upande wa Darassa mwenyewe, sababu inaonekana ni msanii fulani ambaye amekuwa akirelax kwa muda fulani, lakini akirudi anarudi na ukubwa wake ule ule, au anarudi na nafasi yake ile ile kama Darassa katika game ya Bongo Flava Hip Hop.
Yeah, msanii anatakiwa awe hivyo, ndio maana Darassa amekaa kwa muda mwingi sana na anasikilizwa kwa sababu hata akirelax anaumiza kichwa.
Nifanyaje ili nirudi katika level yangu ile, atoi ngoma ili mradi. Unajua wasanii wengine ambacho kinawapoteza ni kutoa ngoma ili mradi. Yaani nisikae tu kimya nitoe ngoma. Ah, bwana uko kimya nimetoa ngoma, yaani umetoa ngoma itabidi ufikirie, umize kichwa, utoe nyimbo yote mawe. Ushaona, utapata mashabiki wengi ambao wanakuwa na dumu. Yeah. Yeah, kama hivyo.
Okay, wanakwambia pia Darassa kitu ambacho kinamsaidia kumfanya azidi kuwa Darassa ni kutokuwa na limit. Ehe, kwamba hana management official kwamba ndo huyu awe manager wake amsimamie hivi na vile. Amekuwa na ile group la watu ambao wakishikamana katika mziki wake. Unadhani pia hiyo ikiwatokea kwa wasanii hawa vijana ambao wamekuwa wakikimbilia sana lebo, pengine watazidi kuwa moto always, au pengine kutokana na kujitafuta waende tu kwenye masuala ya malebo au ma management ambayo yamekuwa yakiwawekea mikataba, let's say mwaka mmoja ngoma mbili, mwaka mmoja hivi na vile?
Mimi nadhani ni swala la nidhamu, kwa sababu huwezi jua Darassa au watu ambao amekuwa nao kama group ametoka nao wapi. Msanii asipokuwa na manager ana force apate mameneja, ushaona. Akipata manager tena ana force tena aondoke tena kwa manager. Kwa hiyo hamna kitu ambacho kina shukrani. Akishaondoka manager, mimi sina support si nini, ndio maana hivi na hivi, ushaona.